Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah alhadi man istadahu, alwaqi man ittaqahu, alkafi man taharra ridahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah shahadatan arju bi alfawza yawma alqahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man iqtada wahtada bihudahu wa sallam tasliman kathira, amma ba'd. Mtazamaji wangu mwema popote ulipo, karibu katika lisaa hili tuwe pamoja tuweze kukumbushana na kudhakirishana mawili matatu katika yale ambao ni nuru ya dunia yetu na kesho akhera. Napenda tuwe pamoja katika maksadi haya, tutaje kitu kimoja muhimu katika yale ambao ni jadiri sana watu wawe wanakumbushana kila mara. Ni jambo ambalo mimi na wewe latuhusu na ni jambo ambalo mimi na wewe twalijua vizuri, lakini kuna kule kughafilika kwamba ni sifa ya mwanadamu na kuna kule kupuza pia hupatikaniwa miongoni mwetu. Jambo lenyewe ni kuhusu adabu za msikiti. Msikiti ni nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambao ni nyumba tukufu kushinda nyumba zote ulimwenguni, iwe kasri ya mfalme au iwe ni ikulu ya rais, haifikii thamani na heshima ya nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyumba duni tunazozijua kama hizo tunazozitaja, ikulu na kasri za wafalme, zina nidhamu, zina adabu mbalimbali mpaka mtu kuingia katika nyumba kama lile. Seuze jumba la mfalme wa wafalme ambaye ni Allah Tabaraka wa Taala. Ndiposa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufunza adabu mbalimbali ambazo zinafungamana na adabu za nyumba tukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuwe pamoja, nitaje moja katika adabu ambayo imekosa bahati katika jamii, bali ni yenye kuvunjwa na haipewi haki yake. Adabu yenyewe kwanza ni annahyu anil bai washirai wa inshadi dala fil masjid. Kuna jambo la kukatazwa kufanya biashara ndani ya msikiti na kutangaza vitu vilivyopotea ndani ya msikiti. Hili ni katazo dhahiri kutoka kwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, na kwamba ni moja katika zile adabu zinazovunjwa leo katika jamii. Kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha raaitum man yabiu au yabta'u fil masjid, mutakapomwona mtu anauza ama kununua katika msikiti, faqulu la arbaha Allahu tijaratak, basi mwambieni Mungu asikutilie faida kwenye biashara yako. Wa idha raaitum man yanshudu fihi dala faqulu la radda Allahu alayka dhalatak, na mtakapomwona mtu yuwatangaza kitu kilichopotea katika msikiti, basi muambieni la radda Allahu alayka dhalatak, Mungu asikurudishie ulichokipoteza. Hadithi hii ambayo ameipokea Imam Tirmidhi, Mwenyezi Mungu amrehemu, na akasahihisha Albani rahmatullah alayhi. Ni dalili moja katika adabu ambazo zimekwenda kupuzwa katika jamii, bali kosa hili tunalifanya wengi na tukaliona ni dogo kama kumwinga mdudunzi alosimama kwenye bapa lako la uso. Kufanya biashara ndani ya msikiti ni katika makosa na uvunjifu wa adabu za msikiti. Haijalishi biashara ile iwe ni kitu cha fungamana na msikiti au kiko nje ya msikiti, vyote hivyo vimekatazwa. Huwezi ukasema kwamba huu ni msahafu, hii ni misahafu nauza hapa ndani ya msikiti kwa kuwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Vile vile ni makatazo. Huwezi kusema kwamba hizi ni juzuu nauza ndani ya msikiti au nanunua ndani ya msikiti. Haya yote yanakatazwa katika sharia, haukujengwa msikiti kwa sababu hayo. Twasemaje kwa wale ambao huuza vitu vya maajabu, hata nguo ya msikitini atangaza nguo zake, ya msikitini atangaza vitabu vyake, watangaza vitu ambavyo vya maajabu duni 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 ambavyo havina thamani yoyote. Kisha sehemu ya pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, na mtakapomwona mtu msikitini watangaza kilichopotea, mwambieni basi Mwenyezi Mungu asikurudishie ulichopoteza. Tena aambiwe kwa maneno hasa, si kwa nia wala na kufikiria. Namna ambavyo hili ni kosa linafaa likemewe.
Twasemaje ikiwa mtu kupoteza kitu hii ni jambo la dharura, bila shaka mwanadamu kwa nadharia ya mwanadamu anavyoliona, lakini ni makatazo vile vile. Umeokota kitu basi wewe kipeleke ni kwa imamu, ni kwa muadhin, yule mwenyewe atakwenda kwa muadhin atauliza kitu na atapewa. Lakini kwamba mtu ansimama kumepotea kadhaa wa kadhaa wa kadhaa wa kadhaa wa kadhaa, haya ni makosa, ni katika mafundisho ya Uislamu na adabu za msikiti. Yafikia watu kutangaza chanjo ndani ya msikiti, kutangaza kura, kukata kura ndani ya msikiti, vitu vingine ambavyo ni duni zaidi, ambavyo havina hata dharura. Msikiti imekuwa ni kama ofisi ya chifu. Msikiti imekuwa ni mahala ambapo ni duni kabisa, mtu anatangaza chochote. Hata kutangaza mazishi na misiba, hili laingia katika makatazo yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni kazi ya vituo vya redio. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, twatangaziwa kifo cha bwana fulani ambaye alikuwa mke fulani, ameacha marehemu watoto kadhaa, ameacha vitukuu kadhaa. Si redio msikiti, si kituo cha redio, ni nyumba ya Allah, ina adabu zake na heshima zake. Haya kwa watu wanapoyasikia wengine huyaona mapya na mageni, na wakaiona kwamba ni dini mpya, na ni kwa kule kupuza kuyafuatilia maneno na maelekezo ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atusuluhishe hali zetu, atushikamanishe na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuyafahamu maneno yake kwa uzuri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.